Platform Show. Platform Show.
À toutes et à tous. Nous disons d'abord merci pour les journalistes, la presse qui nous a honorés de leur présence. Je sais que beaucoup de gens se demandent pourquoi nous sommes ici et pourquoi cette conférence de presse. Je suis avec la star Mista Champagne. Tout juste à ma gauche, il y a mon patron, mon PDG, le PDG de la société JC Travel. Nous sommes ici pour officialiser un partenariat de publicitaire avec la star. On a parlé avec mes patrons et on a décidé de nommer Mista Champagne l'ambassadeur de cette société qui est JC Travel. Ceux qui se posent la question de savoir qu'est-ce qu'est ou c'est quoi JC Travel. JC Travel, nous sommes une société de transport et de voyage. Nous facilitons la plupart des gens, ou tout le monde, pour leur voyage. Donc, si besoin, vous avez envie de voyager, de faire vos vacances, d'avoir facilement un booking pour un hôtel ou de pouvoir envoyer un colis ou deux à l'étranger, JC Travel, on peut rendre de tels services. Donc, bienvenue à ceux qui veulent travailler avec nous. Nous offrons des services de soins. Donc, merci à ceux qui veulent nous rejoindre. Sans trop tarder, je veux m'arrêter en donnant la parole à mon patron. Il va vous dire pourquoi il a choisi Champagne et aussi donner juste un briefing du contrat qui est devant nous. Et puis après, on va passer à la signature. Merci.
Mista Champagne est là, l'artiste. Ici, c'est JC Travel. JC Travel ni agence ya kusaidia watu kusafiri, na kama unaweza kuwa na mzigo yako yoyote, unaweza ukaituma kupitia JC Travel na ikakufikishia mzigo wako popote kwenye unataka ifike. Na please, ukikuwa na besoin ya mainformation de plus kuhusu JC Travel, unafika ku bureau utapata information de plus. Donc nimechaguliwa kama ambassadeur wa JC Travel, Mr Champagne. Je suis là pour promouvoir la société à partir ya internet na à partir ya machanson zangu différentes, na najua mutakuwa informé de plus, mais hapa tuwezi tukaongea mambo mengi zaidi. Kama kutakuwa ma question fulani yenye mtauliza, vous pouvez poser des questions, je suis là, je vais répondre. Donc kwa sai Mr Champagne ni ambassadeur wa JC Travel. Donc kila mtu wote mtakuwa na besoin ya publicité kuhusu JC Travel, uko na besoin ya information kuhusu JC Travel, unapitia hata kupage yangu na kupage ya JC Travel utapata information zote. Donc à partir ya sai na yo question ya itakosa, mtapenda muyue franga, mtapenda muyue montant, mais kwa sai gisi ningaliki kwanza nafanya introduction, juste na ba introduire que tumshukuru Mungu, artiste anaendelea kupata ma initiative ya bien na makontra za mzuri. Ni bien sana ku monde yetu ya muziki ya leo hapa Burundi, na sio mie tu, kesho itakuwa Fizo, kesho yake itakuwa mwingine artiste musicien, c'est ça. Donc je peux m'arrêter par là. Vingine vya kufata itakuwa signature, kisha kama kutakuwa maswali mtauliza, tunajibia. Merci. Boss iko hapa, inabakia ni kusinye, kisha vingine vitafuata baadaye. Okay.
Contrat tunatumika muda wa mwaka mzima. C'est pour une année. Donc l'artiste est là pour promouvoir la société de toutes les façons, c'est ça. Donc les contrats, c'est toujours comme ça, hein. Ouais. Bien sûr, l'artiste a été payé. Donc concernant l'argent, je ne sais pas que ça sera très important juu muyue que montant artiste alipewa, mais ni montant ya bien na kubingine mutakuwa informé, mais à propos de l'argent, siwezi nikainforme kwa saa hii franga ni ngapi yenye ilitoka. Tu sais, le monde d'aujourd'hui, c'est ça.
On a choisi Mista Champagne, pourquoi? Parce que Mista Champagne, c'est une nouvelle star du Burundi. Et c'est un type qui est connu partout maintenant. C'est pour ça qu'on a choisi Mista Champagne.
Vous pensez qu'il va apporter quelque chose pour l'entreprise?
Oui, bien sûr, il va apporter beaucoup de choses, hein. Maintenant, on a déjà commencé à avoir beaucoup de clients pour les billets. Donc, par semaine, on a au moins presque 20 personnes qui viennent demander les billets, tout ça. Donc, ça va, ça marche très bien.
Mwaka
2022 tutegemee utafanya safari nyingi za kikazi.
ouais, kupitia JC Travel tasafiri sana na dévoiler secret yenye mko moto mjue, na isema hapa wazi mbele ya media na mimi na ya dunia mzima itaijua. JC Travel kwa saa hii iko na préparer déjà voyage ya Champagne kwenye Belgique. Bon, nipigie basi makofi. Donc nadhani hiyo ni bonne nouvelle mu industrie ya muziki ya Burundi, na voyage ziko mingi tu. Hata hapa saa hii mwa 2 jours 3 jours nitasafiri kwenda Tanzania na ticket ya ndege inatokea hapa hapa, nilipewa na boss peke. Donc mu 2022 kutakuwa vya mingi sana vyenye mtaona na mtafurahi parce que avec JC Travel j'ai confiance. Nilikuwa Dubai, nadhani kila mtu aliona hoteli nilifikia yako, kila kyote. Mbona mnacheka? Nikisema tu Dubai watu wote wanafika wanafurahi. Donc ilikuwa œuvre ya JC Travel. JC Travel ndio ilinitoa Bujumbura mpaka Dubai, na gisi nilifika Dubai, hoteli ilikuwa ni JC Travel. Kyote ke mko munaona, mkiona Champagne iko beach, mnaona Champagne iko mpiscine, iko nasema juu ya badada, unaona, ilikuwa ni JC Travel. Donc déjà tunaanza hivi, ile ilikuwa tu juste kuonja hivi, tunaanza sasa. Donc à partir de maintenant, je pense que mutasikia vya mingi na mutaona vya mingi na mutafurahia vya mingi. C'est ça.
Tunazoea wasanii wengi wakitoka kikazi wanatembea na meneja wao. Wewe kipindi cha press ya iliyopita ulitambulisha sekretari wako. Tutegemee safari zote utakazokuwa unaondoka utakuwa unaondoka na sekretari wako.
Bon, ina dépendre, ndio maana sababu anglais ina depend. C'est ça. Donc ina dépendre na voyage gisi iko préparé. Unajua kila voyage yote inakuwaka ça dépend na gisi muli préparé. Na ça dépend na contrat. Kuna mtu unaweza kusigner contrat ukaenda voyage, soit unaenda mu concert au soit unaenda fanya chanson. Unaweza ukaenda na secrétaire na soit usiende naye. Unaona ya. Alors ita dépendre. Ikidépendre kwenda naye na kwenda naye, ikidépendre kusipokwenda naye naenda hata mimi mwenyewe. C'est ça. Naweza nikasema ni cha kwanza ni Mungu kwanza. Cha pili kutumika. Cha tatu kujijua. Cha nne kujishusha. Cha tano kujua kuishi na watu. Cha sita kupenda venye mimi nafanya. Unajua kuna watu ambao anaweza kuona uko nafanya par exemple comedy unafurahisha, yeye anakukamata kama Tintin. Kumbe ajui ile comedy ndio ilinitoa hapa nikaenda mpaka Dubai. Na sasa nilifika Dubai, dunia mzima ilitingizika mpaka sai Kongo wako wananiita sasa niko kakake ya bibi ya president. Ase Champagne Nyakeru. Ndipo kanaita Champagne Nyakeru. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que kuna kwa vitu vyenye artiste unafanyaga, kuna mtu anaweza kuona huko fu, kumbi mu société inaleta image nyingine. Unaona? Alors naweza nikasema kiufupi kama mie niko sai Champagne na jina yangu inakuwa kubwa zaidi. Ni Mungu travail plus kujishusha, kujua kuishi na watu. Yenyewe niko na sababu reconnaissance. Parce que je suis très reconnaissant moi. C'est ça.
Deals nyingi zimekuja mwaka 2021. Tutegemee mikataba mingine mwaka 2022, mikataba mingine zaidi.
Zitakuwa mingi sana. C'est juste le début. Hawakusikia basi nani niko Freemason. Jua ni travail. Unayaka mtu kuna travailler, banakuonaka uko mu distraction. Sama bizuri vinaanza kuja, batu wanaanza shtuka. Unaelewa? JC Travel sio kampuni ya kawaida. Unaelewa? Sio kampuni ya kawaida, ni kampuni kubwa sana. Na unaona gisi mimi nashimama hapa avec hii contrat itasaidia na itasaidia mu industry ya muziki ya Burundi. Hainisaidii mimi peke Champagne. Itasaidia na mu industry ya muziki ya Burundi parce que aujourd'hui na signé contrat, kesho ndaenda Tanzania ndafanya chanson na Diamond parce que j'avais promis que je vais faire une chanson avec Diamond mu 2022. Et je le répète encore une fois. Je vais faire une chanson avec Diamond. Ça veut pas dire nitafanya mu février au mu nani mu mars, hata mu décembre inaweza ikafanyiwa. Mais musubiri tu mu 2022. Na yote nguvu itafanyiwa. Je pense que kutakuwa ta contribution ya JC Travel. JC Travel haiko pale juu ya kusaidia Champagne tu. Iko nasaidia ba artiste bengi. Tambwe iko pale. Mwanza mkampoze ma question atawaambia, ataongea. C'est ça. Na JC Travel itafanya vitu vingi sana. Tofauti tu na Champagne, itasaidia de plus na muba artiste musicien. Siko hapa juu ya kufanya publicité ya ba artiste wote. Je pense que kuko ba artiste wengi wenye bashapata ta ma sponsor kupitia JC Travel. Na kuko hata evenement moja itakuwa hapa dernier, itakuwa hapa juzi, hapa kesho yake ya kama inaitwa party nini. Iko parmi déjà ma événement yenye ilipata sponsor kupitia JC Travel. C'est ça. Donc naweza nikasema kiufupi, musubiri 2022 kutakuwa surprise za mingi sana na mtafurahi.
Kwako boss kidogo, swali kidogo.
Naam.
Kwako boss kidogo. Tunaona unafanya kazi na wasanii, ni kazi nzuri sana, tuna appreciate kwa hilo. Una mpango gani kufanya kazi na vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari ni moja kati ya vitu ambavyo vinapeleka vitu viral?
Mimi na mpango yani kufanya zaidi na vyombo vya habari, yani kwa kusema wajue kama hapa ni fasi ya ticket, kila mtu anakuja kununua ticket ana roho baridi, anakuja analipa ticket, anapata ticket yake anaondoka. Na kwa kusema tumtie Mr. Champagne, yani Mr. Champagne hapa ticket fasi yote atakwenda ni hapa italipiwa. Naomba tena sana wa viongozi wa habari, karibuni tena.
Hiyo swali ni yangu.
Ni yako.
Maana mkiona badada tu mkosei swali. Sawa. Bo, dada iko hapa ni iko parmi ba queen na ana participer mu ma clip video na iko hata mu clip ya Koffi Olomide, iko mu clip ya Fally Ipupa, iko mu clip ya ba artiste bengi, na déjà sai niko natumika naye, on travaille ensemble. Kuma information zingine mutazijua polepole, mais je pense que pasi yote kwenda kuwa naenda kuko evenement pako nini tutakuwa pamoja, mais kupitia movement yake na kila yake kyote mtaenda na kijua polepole. Nadhani nitawapatia nafasi un jour mtamposer ma question, elle va vous répondre. Merci. Yeah.
Na kuhusu ya Tambwe.
Mais nimsemee Mbo Tambwe ni muintroduce kisha atasema.
Tambo, jisema cha kusema tambo. Oh, nimseme.
Tambwe nadhani kila mtu anamjua.
Yepeka na yuwa.
Tambwe kila mtu anamjua. Tambwe kila mtu anamjua na ni mtu mwenye anajichomeka hapa tayari chomeka, unaelewa? Unasikia? Ah, bo, na yeye anachomekaga tu, akichomeka hivi akichomoka hivi deja mnashtuka. Bo, Tambwe ni artiste na ni mtu ambaye analeta changamoto sana mgame ya muziki ya Burundi, na Tambwe plus anatumika na JC Travel, sio tu JC Travel, hata Akieza.net. Concernant hiyo, yeye anaweza kaongeza vya kuongeza, mais juste ilikuwa introduction.
Nashukuru sana kunipa nani this cover mi inanisaidia mvitu vingi, hapana kunisaidia mipeki, inatusaidia si bote. Nisikie Mr. Champagne, tuko pamoja, nani manager wetu mnamuona sasa hapa ndio biko wanatusaidia kutusaidia kutusongesha mbele, nisikie sasa. Na leo batu wote wanaiua, tushafanya publicité mingi na njoo tunataka vitu vikwe vizuri tena vikwe vya kutusaidia si wote, nisikie.
Bile wenyewe Mista Champagne alikwambia si wote tuko munjia. Nisikia yeye ataenda na mimi niko nyuma yake. Nisikia. Nisikia.
Sitenda Belgique, waambie utaenda Belgique.
Mami tenda Belgique.
Sasa.
Manager kwa hapa. Huyu ataenda mbele yangu, mitaenda nyuma. Nisikia. Sasa sisi tunashukuru tuko hapa mnatuuliza leo tunataka societe yetu itusaidie vitu bingi na tena ijulikane mwinchi tena dunia mzima. Na sisi benye mtakuwa mnataka mainformation mtatuuliza mu masiti zetu iko wazi, mtakuwa na mimi nashukuru sana kunipa habari.
Asante sana dada. Asante sana.
Artiste musicien, c'est un soldat, c'est un combattant. Na ukikuwa artiste musicien, kazi yako sio kuimba tu. Artiste musicien kazi ziko mingi tofauti. Naweza kupatia mfano wa karibu ya Tiwa Savage. Hatukuwa tunajua kama alikuwa ambassadeur wa kampuni 12. Tulikia biua wakati hapa kunatoka maprobleme ile ya mavideo zake. Ndio tulikia biua. Donc kampuni ya kwanza inajiretirer, kampuni ya pili inajiretirer, ya tatu inajiretirer, ya nne inajiretirer, ya tano inajiretirer. Unaona, leo tunasinye mkataba na JC Travel, nadhani dunia mzima sasa itakuwa informé. Na hatuishie hapa. Kwa hiki karatasi ndio kunaandikiwa kila kazi yote gisi inaendelea, gisi inafanyika, na mi mwenyewe najua gisi ndagere kazi yangu, na situmiki mi mwenyewe. Mkazi tuko tofauti, tuko wengi gani. Pako David Fidel, pako Alvin, pako Kado la Familia, il y a les autres. Alors naweza nikasema kwamba mi peke na nda gérer à partir ya ma publicité, à partir ya gisi ya kugérer, à partir ya réseaux sociaux, kila kitu kyote mtenda mnakijua polepole na mtenda mnakielewa. Juste tu naweza nikaomba bafan bote biko live à partir ya Facebook yangu na à partir ya media. Kwa saa inaweza nikabainformer kama JC Travel iko pale. Uko na besoin ya ticket yako ya ndege, uko na besoin ya ticket ya ndege, kuya ku JC Travel utapata ticket yako ya ndege na utasafiri sans problème. Mimi nilisafiri Dubai, ticket yangu ya ndege nilitoa hapa hapa, mais nikavoyager na Rwandair. Nilienda Tanzanie pour la première fois, ticket ya ndege nilitoa hapa, lakini nikaenda na Ethiopian. Ça veut dire ndege yoyote yenye unaweza ukataka kusafiri nayo, ukikuya ku JC Travel utapata ticket ya ndege sans problème. Ni agence ya sûr, iko na adresse na ya soin. C'est ça. Donc kufuatana na question yako naweza nikamalizia ni kwamba ndayo sinda gérer vitu vyangu mimi peke.
Hauna manager.
Ah, manager iko atajua navyo, lakini manager hawezi akaposte kitu yanionyesha.
Yeah.
Ataposte poste tu.
Abikuwa.
Ah, anapasha mbele kuposte kitu anapasha nionyesha. Ou bien mimi na mbele kuposte kitu nitamuonesha. C'est ça.
Tukaleta michezo na mnipisha mimi namaliza.
Ah.
Platform Show. Platform Show.